إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وتمسك بكتابه وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehma zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na watu wake na masahaba zake pamoja na Waislamu wote kwa jumla. Ikhwa fillah, ama leo tupo katika siku miongoni mwa siku ambazo kwamba zimetengwa na Allah Jalla waala kuifanya ni siku ya kipekee ambayo Waislamu huwa wanakutana na kukumbushana mambo yanayohusikana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kabla sijaingia katika maudhui ambayo nimekuja nayo leo, nataka kuwaeleza Waislamu ya kwamba hususan sisi watu ambao kwamba tupo katika masala ya dawa, yani kulingania watu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakumbusha ya kwamba kila ambaye kwamba ni dawa yafaa ajue yeye ni kiongozi na nyuma yake kuna watu wanafuata. Kwa hiyo watakapoongoka wale ambao kwamba wanamfuata yeye atakuwa ni musabibu kwa kuongoka kwao, na watakapopotea wale watu waharibikiwe katika ibada zao, basi yeye atakuwa ni musabibu katika kuharibikiwa kwao. Kwa hiyo hapa Waislamu kunahitajika uchaji Mungu wa hali ya juu katika masala ya dawa. Vile vile panahitajika umakini wa maneno ambayo kwamba watu wanayozungumza dhidi ya kuwaelimisha watu ambao kwamba wako chini wanasikiliza. Haipendezi kwa imamu au khatibu akawa ni mwenye kusimama mbele ya umma kisha akazungumza maneno ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kutoa watu katika dira au katika mwelekeo wa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii dini ya Allah ni dini ambayo kwamba imekamilika, na Allah ametueleza haya na akathibitisha ya kwamba dini imekamilika, na Allah akaridhika na akazitoa neema zake kwetu Na akaridhika kwamba hii dini ya Kiislamu ndiyo dini. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaondoka katika mgongo huu wa ardhi akijua hali ya kuwa dini ya Allah jalla waala imekamilika, haina nuksani, haihitaji kuongezwa wala haihitaji kupunguzwa. Akawaachia maswahaba zake wakawa ni wenye kuiendeleza dini hii mpaka ikatufikia mimi na wewe leo hii tukaitwa Waislamu tukiwa ndani ya Uislamu. Kwa hiyo hatupaswi sisi ambao kwamba tumekuja kuipokea hii dini baada ya Mtume na maswahaba na watu wema waliotutangulia, tukawa ni wenye kuvuka mipaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo ambalo kwamba halimridhishi Mwenyezi Mungu, na kesho tutakwenda kuulizwa juu ya jambo kama hili. Nasema haya kwa sababu shekhe wetu Ijumaa iliyopita maudhui yake aliyoizungumzia, alizungumzia fadlu salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Huyu shekhe katika kuizungumzia maudhui hii akachukua aya miongoni mwa aya katika Suratul Ahzab, aya ya 56. Aya inasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Akaitafsiri aya hii kwa ufahamu wake aliyokuwa nao, kisha akachukua maneno ya Ibn Abbas akayabandika pale katika kusherehesha aya hii, lakini maskini hajui kwamba anacheza na vichwa vya watu ambao kwamba kila uchao watu wanalala katika vitabu. Mito yetu ni vitabu, vibao vyetu ni vitabu. Akasahau ya kwamba kila atakachokizungumza huwa watu wameshajua amepita sehemu gani na ataishiria sehemu gani. Wallahi ni masikitiko ya mtu kutojifahamu ya kwamba yeye si alim, bali kuna watu ambao kwamba wana elimu kumzidi yeye, lakini wametulia chini, wakawa ni wenye kujituliza nafsi zao na wakakinai kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii aya imekuja katika Qur'an, na aya hii imeonyesha dalili ya kwamba kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo ambayo kwamba tumeamrishwa na Allah jalla waala. Hili halipingiki. Lakini akasema baada ya kuinukuu aya hii, akasema kuna watu wanasema ya kwamba kumswalia Mtume ni bid'a. Sasa kauli hii mimi nitaifuta, ya kwamba ulimwengu mzima kila mmoja anafahamu ya kwamba kumswalia Mtume si bid'a. Kila mmoja analifahamu hilo. Hata mtoto mdogo ukimuuliza hili swala atakwambia kumswalia Mtume si bid'a. Kwa nini? Kwa sababu iko aya kama ilivyonukuu. Vile vile pia ziko hadithi ambazo kwamba zimekuja katika mlango huo huo zikaonyesha ubora wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kile kichwa chake ambacho kwamba kiko pale, fadlu salatu ala rasul sallallahu alaihi wasallam, hii tayari imeonyesha ya kwamba kumswalia Mtume hakuna shaka. Hichi kichwa peke yake kimeeleza. Sasa leo tunataka kumthibitishia kwamba yale maneno aliyoyazungumza, kuna maneno ambayo kwamba alipoteza umma na akawaweka watu katika ma question mark. Ndugu Waislamu, nafikiri siku za nyuma nilitangulia kusema sitokubali kuacha mtu nimuone anakwenda kinyume na maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya kupoteza umma, kisha tukayanyamazia masala kama haya. Sasa hata mimi leo nasema ya kwamba kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si bid'a kabisa, lakini tunasema ya kwamba sampuli ya watu wanavyomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kumepatikana bid'a. Tena nasema kwa kinywa kipana, Na ikiwa yuko tayari aje ayarekebishe haya maneno. Pale anapomswalia Mtume yeye ndipo pana uzushi. Na ikiwa maudhui hii aliichukua katika kitabu kinachoitwa Riyadha Salihin, akaingia katika mlango huu babu fadlu salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, itakuwa amehini watu, kwa sababu kuna hadithi ambayo kwamba mimi nitainukuu katika hadithi hii kumuonyesha ya kwamba zile sehemu ambazo kwamba mnamswalia Mtume, Mtume amekataza watu wasimswalie. Sasa ikiwa ni kweli asimame Ijumaa ijayo aipinge au aidhoofishe hadithi hii na maneno aliyoyanukuu, maneno ya Ibn Abbas katika tafsir ya Ibn Kathir, kuna maneno juu yake ameyaacha alivyo mwerevu, akaingia katika maneno ambayo kwamba yuhitaji kuingia katika pointi zake. Kwa sababu gani? Mnajua alikimbia maswali yale maneno ambayo kwamba yameanza pale juu, kabla afike katika maneno ya Ibn Abbas, yatakuwa kuna maswali juu yake ya kumhoji yale maneno aliyoyazungumza. Sasa ikawa anakimbia yale maswali, ndio yale maneno juu akayaacha, akaingia direct katika maneno ya Ibn Abbas. Lakini twazijua hizi njia na ujanja huu pia tunaofahamu. Ndugu Waislamu, si kila palipo na aya ikawa ndiyo sahihi watu kuitumia aya ile kufanyia jambo. Ile aya ina sheria zake na ina mipaka yake, hupaswi kuivuka mipaka kama ile. Hivi niwaulize swali Waislamu, kula sima ni haramu? Mtu kukaa nyumbani kwake kula sima ni haramu? Hakuna uharamu wa Muislamu kukaa kula sima, licha Muislamu, hata asiyekuwa Muislamu pia hakuna uharamu wa yeye kula. Kwa nini? Allah Jalla waala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni vizuri vile ambavyo kwamba tumewaruzuku. Sima ni katika riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, amemruzuku mja wake, ni nzuri. Unakula sima wapi? Nyumbani kwako, chini ya jamvi. Na hii ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu kukaa chini kula sima kitako. Ikiwa itapatikana dharura, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu imeruhusu dharura ya mtu labda miguu yake ni mibovu, atachukua kiti, atakaa juu ya meza, atakula, jaiz. Na ukienda hotelini utakula vile vile juu ya kiti na uwekewe sahani yako kwenye meza. Ukienda shambani umelima, imefika mida ya kula, utapika sima yako utakula, au utapika mihogo yako utakula. Hili limekubalika kwa sababu tunakula riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo halali tena nzuri. Hata ukiwa baharini pia unapika na unakula. Kwa nini? Kwa sababu kuna aya imezungumza masala haya. Sasa swali ni ikiwa kuna aya imezungumza tule vitu vizuri ambavyo kwamba tumeruzukiwa na Allah, mtu vipi anaweza kubeba sima yake akaenda kula chooni? Beba sima ukale chooni. Ukiulizwa useme iko aya Mungu kasema tule riziki ya halali, na hii sima ni riziki ya halali. Chooni, chooni unakula chooni na akili timamu kweli? Licha Mwenyezi Mungu, hata madaktari wenyewe wamekataza mtu kula chooni. Sasa unapoambiwa kumswalia Mtume mnavyomswalia nyinyi kuna bid'a, uliza bid'a hiyo iko wapi, tukuchambulie, tukwambie hili halifai, hili halifai, hili halifai. Fanya, tumia njia hii, tumia njia hii, tumia njia hii. Sasa sikilizeni maneno ambayo kwamba ameacha. Allah Jalla waala anasema katika Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah anasema hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume wake. Kisha Mwenyezi Mungu akanadi akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, sallu alayhi. Hau dhamair yaruddu ila man? Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hii haa iliyoko pale inarudi kwa Mtume Muhammad. Sallu alayhi wasallimu taslima, mswalieni mtume na mumtolee salamu.
Qala Abul Aliya, maneno aliyoyaacha hapo juu, anasema salatullahi ta'ala thanau alayhi inda almalaika, swala ya Mwenyezi Mungu kumswalia mtume wake, anasema Abul Aliya, thanau alayhi inda almalaika, ni kumsifu mtume wake kwa kupitia malaika. Arudi sasa katika mimbari yake atuelezee Mwenyezi Mungu alimsifu vipi mtume wake katika Qur'ani. Haya maneno ameyaacha kwa sababu Qur'ani imeeleza jinsi ya Mwenyezi Mungu alivyomsifu mtume wake. Sasa arudi atufundishe sisi jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyozungumza katika Qur'ani dhidi ya kumsifu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wasalatu almalaika ad-du'a, na swala ya malaika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dua. Arudi pia tueleze hii dua hii malaika wanamuombea vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aone kama hatarudi pale tunapomwambia sisi kwamba hii ni bid'a mlioijenga au mnayoifanya. Arudi ashereheshe haya maneno jinsi alivyomsifu Mwenyezi Mungu mtume wake na dua walioiomba malaika kumwombea mtume wake. Waqala Ibn Abbas, akachukua maneno haya Ibn Abbas ili apate lile analolitaka. Anasema yusalluna yubarikuna, mswalieni mtume mtabarikiwa. Kwa hiyo yeye alitusisitiza tumswalie mtume ili tupate baraka kwa maneno ya nani? Ibn Abbas. Sasa atueleze tumswalie vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tupate baraka hizi za Allah jalla waala, kwa sababu tutakapokwenda kinyume na hii swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatutapata baraka, bali tutapata laana za Allah jalla waala, na kesho tutakwenda kuadhibiwa. Sasa asimame atufundishe jinsi ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno yaendelea akasema, warawa an Sufyan ath-Thawri, akasimulia Sufyan ath-Thawri wa ghairu wahid min ahli al-ilm, na mmoja kati ya watu walio na elimu, Sufyan na mwenzake ambao ni mmoja kati ya watu walio elimu, qalu, wakasema as-salatu rabbi arrahma, swala ya Mwenyezi Mungu kumswalia mtume wake ni rahma. Allah anamrehemu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi sote waja wa Allah tunapata rehma za Allah jalla waala. Sote sisi Waislamu tunapata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wassalatu almalaika alistighfar, na swala ya malaika ni istighfar. Sasa je, tuwafuate ulama walivyoitafsiri hii aya au tukufuate wewe kwa sababu na malengo yako na matamanio yako ya kidunia? Ili katu halitowezekana. Qalu, wakasema ahlul ilm, almaqsudu min hadhihi alaya, makusudio ya aya hii au malengo ya aya hii, anna Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyotukuka, akhbara ibadihi, amemwelezea mtume wake, ibadihi, haya rudi la Rasul sallallahu alayhi wasallam, amemwelezea mja wake, bimanzilati abdihi, kwa mahali kwa waja wake, kwa mja wake, wa nabiyihi, na mtume wake, indahu, kwake yeye, fil malaikati almuqarrabin, kuna malaika walio karibu na yeye, wa anna almalaika, na hakika ya hao malaika, tusallu alayhi, wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimesema arudi atueleze jinsi malaika wanavyomswalia mtume Ijumaa itakayofuatia. Thumma amara taala, kisha akaamrisha Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ya ni herufi iliyonadia kwa hali ya kusisitiza, kwa hali ya kusisitiza kwamba jambo kwamba huwezi ligeuka hili, huwezi ligeuka kabisa. Ni amri hii imekuja kwetu sisi. Thumma amara taala, kisha akaamrisha Mwenyezi Mungu, Duniani walio chini, bisalati, kwa kumswalia yeye, wataslima alaihi, na kumpelekea salamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lijamii thanai, pamoja na kufanyaje, kwa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpelekea salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu Waislamu, mpaka hapa tumepata ya kwamba Allah Jalla waala ametuamrisha tumsifu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi sote ulimwengu mzima twakubaliana ya kwamba kumswalia mtume hakuna bid'a, lakini tuna asisi mahali pa kumswalia mtume, ndio tukawaambia sasa hapa mlipo pa asisi hapa ndio pana bid'a. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Al-Qahhar. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu Waislamu, insha Allahu taala tunataka tuinukuu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Riyadhus Salihin, katika Sahihu Bukhari utaipata hadithi hii, katika Sahihu Muslim utaipata hadithi hii, na jamii vitabu vya hadithi, hadithi hii utaipata tena, vitabu sahihi, hadithi hii utaipata. Na wanazuoni wakaisherehesha hadithi hii wazi kabisa. Ndio maana tukakwambieni hivi mnavyovifanya ni bid'a, kwa sababu wale wanawazuoni ni warithi wa mitume, hawawezi kwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kauli yao waliposema, mtakapoona kitu kimeafikia kimetofautiana na Qur'ani na Sunna, kiacheni, hata kama sisi tumekisema, kiacheni. Kwa hiyo sisi hata maneno ya wanazuoni tunayapima katika Qur'ani na Sunna, ndio tukayazungumza. Hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Allah, rehma na amani zimfikie. Anasema nini Mtume? Anasema, la taj'alu qabri 'idan wa sallu alayya fa inna salatakum tablughani haythu kuntum. Rawahu Abu Daud bi isnadi sahih. Mtume anaeleza katika hadithi, anasema la taj'alu qabri 'idan, musikusanyike katika kaburi langu. Malengo ni nini? Malengo ya kukusanyika katika kaburi la Mtume nini? Anasema wasallu alayya, na mkaniswalia hapo juu ya kaburi. Kisha akasema fa inna salatakum, hakika ya swala zenu, tablughani haithu kuntum, zinanifikia popote pale mulipo. Muhadithini wakasema hii hadithi hii imetoa dalili na ishara kuonyesha ya kwamba mtu anaposimama makaburini hafai kumswalia Mtume ikiwa wanapeleka jeneza na ikiwa wanazika. Kwa nini? Kwa sababu Mtume akakataza watu wasifanyeje, wasimswalie yeye akiwa pale, watu wasiende katika kaburi lile kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuhofia nini? Kwa kuhofia watu watakuwa na ghuluu. Lau watu wangeachwa free kwenda kukusanyika katika kaburi la Mtume, tungevuka mipaka. Sasa Mtume akaachelea haya, akayazuia mapema, lakini bado Waislamu tunakwenda kule kule ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituzuia. Kwa hiyo Mtume anasema tusikusanyike katika kaburi lake katika hali ya kumswalia, bali tumswalie sehemu yoyote ile ambayo kwamba tuko swala zetu zitamfikia. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo kwamba hufai kumswalia Mtume. Sehemu gani? Moja ni makaburini, pili ni chooni.
Tatu, mwambieni asimame sasa akuelezeni sehemu gani, moja, mbili, tatu. Ziko sehemu chungu nzima zimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataza watu wasimswalie. Nimewapatia hizo mbili, nimemsaidia mbili, hizo nyingine asimame yeye sasa azitaje. Usituambie ya kwamba watu wanasema kumswalia Mtume ni bid'a, ukashika dalili hii kwa sababu unataka kufanya lile jambo lako. Huwezi kumswalia Mtume wakati wa Isra wal Miraj. Hii Mtume hakuzungumza. Hata katika hadithi dhaifu hakuna iliyozungumza Isra wal Miraj, hakuna. Na ikiwa iko asimame ilete hadithi kama hii. Kwa hiyo usipigie debe jambo lako ambalo kwamba halihusikani na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha ukakashifu watu ambao kwamba wanajaribu kuweka watu katika njia ya sawa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaiz, lakini sehemu baadhi, ila sehemu baadhi hufai kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kumswalia. Angalie watu walivyokuwa na nini na moto wa kutaka kujua kila jambo tufanyeje, kila jambo tulifanyeje ndio tuwe ni wenye kufaulu. Si sisi watu wa kukurupuka tu, tukiona hili latufaa basi tulifanya, tukiona hili limetupendeza basi tulifanya. Haya, leo simama sasa utuambie Allah alimsifu mtume wake kwa twari na nini barabarani. Simama utupatie hiyo aya, usema maneno kama haya. Hakuna wala hataipata. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomsifu mtume wake hakuyazungumza masala haya, alimsifu kwa sifa zake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, msivuke mipaka katika kunisifu, nisifuni kama alivyonisifu Mwenyezi Mungu. Tueleze Mwenyezi Mungu alimsifu vipi mtume wake. Wa an Abi Sufyan radhiallahu anhu qala qala Bashir bin Sa'id ibn Sufyan, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, anasema qala Bashir, anasema Bashir. Sikiliza swali aliloulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha na jawabu alilolitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, linalingana na maneno uliyoyasema? Alafu tuambie kati ya wewe na mtume tumfuate nani kati ya nyinyi watu wawili? Je, tukufuate wewe tumfuate mtume au tumfuate mtume tufuate wewe? Anasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimfikie. Amarana Allahu, ametuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an nusalli alaika, ili tukuswalie wewe. Waona watu walivyokuwa na nini na hamu ya kutaka kujua jambo hili twalifanyaje. Asema, anamuuliza Mtume, Mwenyezi Mungu ametuamrisha jinsi ya kukuswalia. Kaifa nusalli alaika ya Rasulullah, tutakuswalia vipi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Fasakata nabii sallallahu alayhi wasallam, akanyamaza Mtume baada ya kuulizwa swali hili. Kwa nini anyamaze? Ni kwa sababu ilikuwa hana jawabu la kulitoa. Mtume alikuwa hakurupuki maneno tu kuzungumza kwa shahawati zake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, Mwenyezi Mungu anasema maneno haya. Kwa hiyo Mtume hakutaka kupoteza umma wake katika swali kama hili, akanyamaza kwa kumsubiri Jibril aje afanye nini? Aje ampatie mwongozo wa kujibu au kutoa swala kama hili. Kwa hiyo Mtume akanyamaza kidogo, kuwa na subra, akasubiri, asubiri jawabu lililokuja na Jibril. Thumma qala, kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya Jibril kushuka sasa, akaja akamwelezea jinsi ya kujibu ile swali aliloulizwa. Qalu, semeni. Hii kauli ulama wakasema haikuja kwa maswahaba peke yake, bali imekuja kwa kila Muislamu atakayeishi katika ulimwengu huu, mpaka yule ambaye kwamba hajazaliwa lakini atazaliwa. Hii qalu inamuhusu. Kwa hiyo hii itasimama kwa Waislamu mpaka kitasimama kiyama. Kila anayekuja na atakayezaliwa, hii qalu inamuhusu. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa majawabu haya katika kumswalia, jinsi ya watu kumswalia. Kisha akasema, rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim. Wazada, na akazidisha, fi kaifa nusalli alaika, vipi tutakuswalia wewe, idha nahnu sallaina, ikiwa sisi tunaswali, idha nahnu sallaina alaika, ikiwa sisi tunakuswalia wewe, fi salati, katika swala. Angalia Waislamu, hii hadithi iliyokuja katika kile kitabu zimewekwa question mark tatu, zimewekwa pale, na mimi hadithi hii nitaiacha kama ilivyo. Baada ya kusoma hadithi hii nikaenda nikaigoogle, nikaipata hadithi imekuja full. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa vipi tutakuswalia ikiwa tuko katika swala, jawabu likaja moja kwa moja, akafundisha jinsi ya watu kumswalia Mtume wakiwa katika swala. Sasa mimi namwachia ili asimame, lile jawabu lililokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azungumze sasa, aelezee watu. Mtume alizungumza watu wamswalie hivi katika swala, aone kama hatakuja pale tunapotaka sisi au pale tunapomlekeza sisi kwamba hivi sivyo, sawa ni hivi. Ndugu zangu, hii dini ya Allah si dini ya wajomba zetu wala si dini ya mababu zetu. Tunaposema hivi na kuambia watu hivi, hatumaanishi sisi ni wajeuri au tunajua sana, la, tuko katika hali ya kuwekana sawa vile dini tulivyoachiwa na Mtume tuirejeshe kwa Allah kama ilivyobakia au kama Mtume alivyoiacha. Tusiende nayo kwa Mtume wa Allah hii dini ikiwa ina makasoro makasoro, Mtume atakwenda kutugeuka sisi, kisha sisi twategemea tupate shafaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa leo sisi tunamsaliti, hali ya kuwa leo Mtume sisi tunamsingizia, hali ya kuwa twaichafua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mipaka yake na kuvuka mipaka, tukapata shahawati zetu. Sasa mimi nimempatia uwanja Ijumaa itakayokuja asimame aeleze jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliimaliza hii hadithi, aeleze katika kitabu cha Abu Daud ataipata hadithi hii ipo, aeleze jinsi gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliimaliza hadithi hii. Namwachia uwanja, sitaki kumpa majawabu, sitaki kumpa majawabu kabisa, afanye bahthi kama nilivyoifanya mimi baada ya kupata hotuba yake. Sasa na yeye aende kwenye bahthi, arudi sasa aelezee umma kwamba hivi nilikuwa nimeteleza hivi, sawa ni hivi, au hata asiseme ameteleza, aseme Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha watu kuswalia hivi na hivi na hivi. Hivyo Waislamu hatujui kama sisi swala zetu hazikubaliwi kama hatutamswalia Mtume ndani ya swala, hatulifahamu hilo. Hivi hatujui kama salatu janaiza haitimii kama hatujamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tubebeni matwari sasa, tuende katika salatu janaiza tumswalie Mtume na ngoma. Sasa tukija hapa tukikaa katika tashahudi akhir tupige ngoma katika swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si hakuna sisi tukisema ni bid'a wasema wachafua watu au tuwapoteza umma. Tujeni na matwari ndani ya msikiti, tukikaa katika tashahudi kila mmoja ashike twari lake apige ngoma, tufanyaje? Tukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukienda kuswalia jeneza, kila mmoja aje na twari lake, tukae pale, tukianza kumswalia Mtume tupige ngoma sasa mpaka tumalize, ndio tuendelee na mambo mengine. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa qala Allahu ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal mu'minat, Allahumma ighfir lil-mu'minina wal mu'minat, Allahumma ighfir lil-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, Inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidukum wa li dhikrillahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.